Mzungumzie Guede, kwa Joseph Guede kwa mechi ya mchezo wake wa mwisho dhidi ya Polisi Tanzania, umeona ni mzee wa vichwa. Leo unamuonaje?
Joseph Guede naweza nikasema kwa namna moja au nyingine ni mchezaji. Ni mchezaji na sio mchezaji tu, ni mchezaji mzuri. Kwa maana gani nakizungumza hivyo? Nikiwa na uhakika kuzungumza hivyo kwa sababu mchezaji mzuri au striker mzuri unaangalia namna anavyo receive mpira na namna anavyotoa pasi. Na mchezaji akiwa ndani ya dimba hawezi kujipata maya kwamba nashinda mimi, nashinda mimi. Ana uwezo akachukua mpira akampunguza mtu na akatoa pasi mwenzie ashinde. Huyo ndo mchezaji. Na timu ambayo tunazungumzia, timu inayotaka matokeo inataka mchezaji kama Joseph Guede. Na Joseph Guede ni striker kwa maana vipi? Kama mtu anapigiwa cross za namna mbili, afu cross zenyewe zinatokea nyuma, yani striker anatokea nyuma, cross inapigwa mbele na anaogopi kwamba niruke nao vipi, nifanye nini, yeye anaweka kamba. Unamzungumzia mchezaji huyo ni kwamba kwenye mechi kama ya leo kama atapata nafasi cross tano, she na uhakika katika cross tano, mbili ama moja Guede anakuweka. Guede striker. Guede ni striker mzuri. Na Yanga kwa namna moja ni kwamba Guede na uhakika kwa sababu nilimfuatilia, niliangalia clip moja ambayo Aziz Ki yupo ASEC Mimosas, ilikuwa sijui mwaka gani hiyo, ila niliiona YouTube. Aziz Ki anapiga kona, Guede anafunga goli. Kwa maana na uhakika dili hata ya Guede kuja Yanga imechezwa sana na Aziz Ki.
Kwamba Aziz Ki anaweza kama amehusika.
Si umenielewa? Kwa maana ni mchezaji ambao wao wenyewe wanamjua. Kwa hata ule mwenzetu ule mwenye manywele yule anavyozungumza kwamba anatupiwa majini, tunaweza ukashangaa kwamba kwa sababu hivi vitu kwenye bongo vipo. Unaweza ukaja kujiuliza kumbe ni namna moja tu kwamba mchezaji wewe umeondoka kwenye timu, lakini hawa wachezaji wa Kikongo, kwa mchezaji ana mambo yake ujue. Unaweza kuondoka kwenye timu kaacha mambo yako kwamba namba yangu hii isishikwe na mtu yoyote, wanikumbuke mimi tu. Lakini hao wanaoletwa nao wameaga majumbani kwao, Sheikh. Wao wanatoka kwao.
Kwa mantikio tuseme Joseph Guede kwa mechi kama ya leo ana uhitaji wa kuipata Gamondi amuone sana kwa jicho la tatu.
Miguel Gamondi ana uhitaji sana kumpa muda Joseph Guede kwa mechi kama ya leo. Tena sio muda mchache tu. Inabidi yani sio amjaribu, amwamini, amvishe magwanda yote na amuingize Joseph Guede. Lakini atizame sana upande wa wingi ambazo atacheza na Guede. Tumemzungumzia Guede. Guede ni mchezaji ambaye mpaka kwa dakika hii tulivyozungumza wana tofauti mdogo sana na Mayele. Mayele alikuwa striker ambaye anashuka chini, anachukua mpira, anaenda mwenyewe. Anaenda mwenyewe, anatengeneza mwenyewe mashambulizi. Lakini Joseph Guede ili akupe jambo zuri lazima umtengenezee.
Umpike mwenyewe.
Lazima umtengenezee kwa maana Oakland walichokuwa anakifanya kwa siku ile.
Ambapo tunaona Oakland alikuwa anakifanya.
Lakini pia kwa namna moja au nyingine tukizungumzia Okrah, Okrah mchezaji mzuri, lakini uwezo ukampima kwenye mechi moja na mechi ambayo timu imecheza na daraja la kwanza. Ile ni timu Polisi Tanzania, ni timu ya daraja la kwanza.
Kwa Belouizdad tuwape heshima yao kwanza.
Belouizdad tuwape kwanza heshima yao. Kwa maana nikizungumzia hivyo kuna uhitaji sana mkubwa wa Musonda kuanza. Musonda aanze, lakini Guede ya double pale. Musonda acheze kama winga ambaye kivuli. Si umenielewa? Mipira anayoipata Musonda mara nyingi macho yake amwangalie Guede. Leo Yanga atapata matokeo kama watafanya hivyo.
Lakini Guede tumemwona ni mzuri mipira ya juu. Labda pengine sio kwamba kwenye mipira ya kona kama wakipata kona kama tatu anaweza akafanya jambo.
Guede nakanusha kwanza. Guede ni mzuri mipira ya juu, lakini simaanishi kwamba Guede mguuni sio vizuri. Mguuni ni mzuri, ila Guede nilivyomgundua mimi kwa nilivyomuona ni mchezaji ambaye anataka umtengenezee. Si umenielewa? Yaani mtengenezee, mpe mpira, ye kazi yake afunge. Guede anafunga. Ila mtengenezee. Kwa maana kama leo tutapata kona au tutapata nafasi ya kupiga cross mbili tatu, tunaweza katika cross tano tukashinda hata mbili kama Joseph Guede atakuwa yupo vizuri kwenye, atakuwa yupo fiti kwa mechi ya leo. Si umenielewa? Lakini kama pia atapata mawinga ambao watakuwa macho yao yapo wazi kumtengenezea hata mipira ya chini, atafunga pia. Si umeelewa? Lakini pia nazungumzia hivyo nikimaanisha kwamba kuna mtego ambao umeandaliwa. Mtego huo mimi nauona leo huyu bwana atapigwa viungo wingi.
Upi tena huo mtego?
Huu leo huyu bwana atapigwa viungo wingi. Si umeelewa? Muda yupo nje, amepumzishwa na Polisi Tanzania. Aziz Ki kaingiwa kwanza apashe pashe, na jana kapaka bleach yule. Yani kocha akiambiwa kakabe yule mwenye hizi atachanganikiwa sasa yupi pale, wapo wengi mule ndani. Si umenielewa? Aziz Ki navyoona mimi Gamondi amefanya kitu kimoja cha kumfanya Aziz Ki akacheze kama namba 10, lakini muda huo muda Atoke nyuma ya Aziz Ki akiwa kama namba 8. Si umenielewa? The Tank kama kawaida akikaa sita pale hakuna kinachoharibika mzee. Kwa hiyo kama eneo la viungo itapigwa hivyo,
Belouizdad ameisha.
jambo linapatikana. Shughuli ipo mzee, kivumbi leo.
Lakini Belouizdad bado anawafahamu wachezaji wa Yanga vizuri, na hata jana kwenye press akasema kwamba atakwenda kudili na wachezaji, hatakwenda kudili na timu.
Yaani Belouizdad amekalili. Ninavyokuambia mimi Belouizdad amekalili, na nikimaanisha vipi? Kakalili kwamba mechi ya kwanza tuliocheza naye wachezaji wengi aliowakalili yeye ni wale ni kama Pacome. Ndio wengi aliowakalili kwamba nitaenda nitamkaba Pacome, nitamkaba. Sasa utamkaba Pacome, haya Kibabage akufungi. Au Kibabage naye sio mchezaji. Anakufunga. Kwa maana kama utakalili utaingia na mfumo huu. Mfumo ule tuliocheza siku ile hawakumuenjoy vizuri Kibabage, aliingia Lomalisa pale alirukaruka akatoka akaingia Kibabage. Si umenielewa? Yule mtoto naye nampa nafasi, naye anaweza akafanya makubwa hapa leo. Si umeelewa? Anaweza akafanya makubwa hapa leo.
Turudi kwa Guede. Mchezo wa leo ni mchezo mkubwa, Yanga anahitaji matokeo, lakini vile vile ni mchezo wenye pressure kubwa. Guede tunamuona mechi kadhaa nyuma hakufanya vizuri, mechi ya Polisi Tanzania kidogo ikaanza kurudisha matumaini ndani ya moyo wake. Hauoni kwamba mechi ya leo kidogo Guede haimpasi sana kupata nafasi kubwa kwa sababu ya uhitaji wa timu uliopo nao?
Kwa mimi naweza nikasema Guede tunajua kwamba Guede labda kwa Yanga hana uzoefu kwa mechi hizi za kimataifa, lakini hajatokea, yani ana uzoefu kwa sababu amecheza timu Timu kubwa amezicheza zote na kimataifa hizi mechi hizi anazijua.
Kwa Yanga, lakini timu kubwa.
Mimi bado nang'ang'ania kitu kimoja. Kama Joseph Guede atapata nafasi ya kucheza mechi ya leo, kuna kitu atamuofa kocha na hatojutia. Si umenielewa? Kwa maana mwenyewe tu yupo, nafsi yake ipo wazi, yani kwa mwenyewe nafsi yake anaona kama lile gundu lile kashaliondoa, sasa kilichobaki yeye awekewe mipira ashinde. Hiyo ndo maana ya striker. Hiyo ndo maana ya striker.
Poa poa, nikushukuru.
Poa poa.